Taifa la Burundi lina maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Kampeni za uchaguzi mkuu zimeanza leo ambapo wagombea saba wataingia uwanjani kuwashawishi wananchi kuwapigia kura. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya taifa hilo, uchaguzi huo umepangwa kufanyika Mei 20 huku kampeni zinazoanza leo zikitarajiwa kumalizika Mei 17. Uchaguzi huu utajumuisha nafasi ya urais, ubunge na madiwani. Kwa upande wa uchaguzi wa urais, wanaowania nafasi hiyo ambapo wanafanya kampeni kwa muda wa wiki hizi tatu ni Jenerali Evariste Ndayishimiye ambaye amechukua mikoba ya rais anayemaliza muda wake Pierre Nkurunziza. Atapeperusha bendera ya chama tawala cha CNDD-FDD. Atakabiliana na Agathon Rwasa ambaye anaonekana kuwa ndiye mpinzani mkuu akipeperusha bendera ya chama cha CNL ambacho kilisajiliwa mwaka mmoja uliopita kama chama cha siasa. Pia atawania katika uchaguzi ni Domitien Ndayizeye, rais wa mpito kati ya mwaka 2003 na mwaka 2005 ambaye atapeperusha bendera ya muungano wa vyama Kira Burundi. Kama wagombea wengine watatu awali, Domitien Ndayizeye alikataliwa kuwania katika uchaguzi huo na tume ya uchaguzi ya Niseni, lakini alishinda kesi hiyo baada ya kukata rufaa mbele ya mahakama ya katiba. Hata hivyo, waangalizi wengi wanaamini kwamba uchaguzi huo hauna changamoto nyingi pamoja na upinzani. Tayari inajulikana kwamba mshindi anajulikana atakuwa ni mgombea wa CNDD-FDD na amebaini Thierry Vioculon. Mpaka sasa Burundi imerekodi wagonjwa 11 wa virusi vya ugonjwa wa COVID-19 na kifo kimoja, huku wanne wakiripotiwa kupona ugonjwa huo.